Kama Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI, tulifikiria ili kuongeza yale matumizi ya ndani ya kahawa, tofauti tu na kunywa, tujaribu kuweka kwenye vitu vingine, na tulikuja na bidhaa ambazo tulitumia kahawa ambayo ni biskuti, lakini vile vile tulitengeneza keki ambazo zinatokana na kahawa. Sasa tulianza kuzitumia kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini pia hapa kwenye maonyesho ya uwekezaji wa Kagera tutakuwa nazo, tutakuwa na biskuti, vile vile tutakuwa na keki ambazo tutazionyesha kwa wadau, na vile vile tena tutaasesi kama vile tulivyofanya Nane Nane, walikuwa wanatujazia fomu maalum ambazo walikuwa wanajaza kutokana na the way anavyoisikia yeye, kwa sababu zilikuwa zimetengenezwa na kahawa aina tofauti tofauti, kahawa aina ya Arabica, vile vile kahawa aina ya Robusta, na vile vile tulitumia kahawa ya Tanica ile ya kwenye makopo. Kwa hiyo mwitikio wa wadau ulikuwa ni mzuri, ni mzuri kwa kweli, na tuliona kwamba wengi waliweza kutumia na kusema kwamba ni moja ya njia ambayo inaweza ikaongeza matumizi ya ndani ya kahawa, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunajua matumizi ya kahawa kwa nchi yetu bado ni kidogo.
Kuna ile moja ambayo umeizungumzia ukasema kwamba tuna notion kwamba kahawa ni kunywa tu, lakini kumbe ule mti wa kahawa wenzetu kule wanatengenezea mpaka vitu vingine.
Naam.
Hebu tuelezee hiyo kwamba sasa na sisi tunaweza kutumiaje?
Ya, ni kweli ndugu mwandishi, ni kwamba ukiangalia kwenye nchi za wenzetu ni kwamba wameshafika mbali kwenye matumizi ya kahawa. Wanatengeneza vitu vingi kutokana na kahawa, lakini sisi nafikiri bado tupo nyuma kidogo. Ukiangalia kwenye nchi za wenzetu kama vile Vietnam huko, no, ni sorry, ni Taiwan, wameshaanza wanatengeneza nguo kutokana na mabaki ya kahawa yale, lakini vile vile wanatengeneza nchi kama Italy huko wameshaanza kutengeneza vikombe, wanatengeneza vikombe vinavyotokana na mabaki ya kahawa yale. Kwa hizo ni fursa ambazo kwetu sisi bado, lakini nafikiri ni muhimu kama zingeangaliwa vizuri ili tukaweza na sisi kufika huko, pengine ingeongeza thamani ya hili zao katika.